Msuva afungukia dili lake Yanga. Hatimaye nyota wa kimataifa wa Tanzania aliyekuwa akikipiga katika klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria, Simon Msuva amefungukia dili lake la kuhusishwa kujiunga na klabu za Simba na Yanga. Kwa sasa Msuva hana timu baada ya kuachana na klabu ya JS Kabylie ya Algeria ambayo alijiunga nayo Disemba 19, 2023 akitokea Al Qadisiyah ya Saudi Arabia ambayo ilimsajili tangu Julai 24, 2022 akitokea Wydad AC ya Morocco. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa kuwa Yanga imekuwa ikifanya mchakato wa kutaka kumsajili Simon Msuva kwa mkataba mfupi ili awasaidie kwenye michuano ya kimataifa.
Aje kufungwa na timu kama kina Samatta, mtu ambaye mmefanikiwa kwa upande wenu wewe na yeye kwenda kucheza nje.
Msuva ameweka wazi kuwa baada ya kuachana na JS Kabylie maelewano ya kujiunga na Yanga
Mimi nafikiri ni jambo zuri, na mimi kwa upande wangu kwanza nimefurahi kitu wanachokifanya Samatta na Alikiba ni kitu kizuri, wanarudisha kwenye jamii na sisi wengine tunawapa support.
Akizungumza siku taarifa za usajili muda
Ndio.
Okay. Ya kwako lini tutegemee labda foundation yako na wewe kama hii ambayo Samatta amekuwa akifanya?
Ya, nafikiria na mimi nifanye kitu gani, lakini sasa hivi tunaendelea kuwapa support wenzetu, inapowezekana nitafanya.
Kwa hiyo uko tayari kwenda kutoa support kwa watu wengine kama Faisali, Mayele na kina Dickson Job ya kwao inakaribia?
Ndio.
kwa sasa
Ya, nitatoa support kote Morogoro na hata Zanzibar pia, wakina Mudathiri, Faisali nitaenda kutoa pia.
Umekionaje kiwango cha Alikiba?
kwa maana
Umekionaje kiwango cha Alikiba?
Alikiba mchezaji mzuri, anahitaji tu mazoezi, mchezaji mzuri.
kuwa kwa sasa wito
Asante.
Mechi imemalizika, mnapoteza mabao 4.
wa Tanzania yetu. Ninachoweza kusema nina CV kubwa, hivyo siwezi kukosa timu kwa uwezo wa Mungu. Nitapata tu na nitakwambia mapema tu wapi naelekea, ila siwezi kurudi kucheza nyumbani mapema hii, amesema Simon Msuva. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.